Wazungu wana msemo wao unasema mission accomplished. Swala la kufunguliwa kwa kituo cha radio cha Crown FM ni issue ambayo imekuwa inasubiriwa na wadau wengi wa radio hapa nchini Tanzania, mastaa mbalimbali wakiwa wanasubiria kuona kwamba je, ni nani ambaye huenda akashushwa pale katika frequency station ya radio kwa ALLY KIBA. Na siku ya jana ilikuwa ni surprise moja kubwa sana baada ya Salim Kikeke, mtangazaji mkubwa maarufu super brand presenter kutoka hapa Tanzania, anaitwa Salim Kikeke, ambaye mara ya kwanza alikuwa ni mtangazaji wa kituo cha radio cha pale Uingereza cha BBC Swahili, lakini this time around ni kwamba ameweza kurudi Tanzania. Wapo ambao amezungumza vingi pale Instagram baada ya ukurasa wa Crown FM kuweza kumposti, na ALLY KIBA pia ameweza kumpost kupitia Insta story yake na kuonyesha kwamba Salim Kikeke yuko pale katika viunga vya Crown FM. So hii inaonyesha kwamba ushindani katika media hapa nchini Tanzania umekuwa mkubwa baada ya Diamond Platnumz kuwa na Maridi Kitenge na watangazaji wengi kina Gerard Yando na baadhi ya mastaa wakubwa katika radio hapa Tanzania, lakini kwa Crown FM bwana, this time around yuko pale Salim Kikeke. Sasa kabla sijaendelea guys, karibu sana. Hii ni Round Up Fim Online, cha kufanya ni kusubscribe, lakini pia ku turn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote ambazo zitakuwa zina trendi hapa Tanzania. Sasa wapo ambao wanazungumza kwamba huenda Salim Kikeke ndiye mmiliki halali wa radio ya Crown FM, lakini ameamua kutumia brand ya ALLY KIBA, na kuna asilimia au kuna shares ambazo wanashare kati ya Salim Kikeke pamoja na ALLY KIBA. So ikumbukwe Salim Kikeke alimaliza muda wake pale Uingereza na ameweza ku earning money, ameingizia kipato kikubwa cha fedha, ni super brand presenter, ana mkwanja mrefu. Miaka yake yote ambayo aliitumia pale Uingereza inamfanya inamtosheleza kurudi hapa Tanzania na kuwekeza katika radio. Sasa wapo ambao wanajadili na kusema kwamba kwa nini Salim Kikeke hawezi kuamua kutumia brand ya ALLY KIBA na sio brand yake, ama wapo ambao pia wamejadili na kusema kwamba huenda ALLY KIBA ana kiasi kikubwa cha fedha na ameweza kusubutu kuonyesha ile hali ya kwamba anahitaji kufanya revolution katika masuala mazima ya radio hapa nchini Tanzania na kuweza kumwajiri Salim Kikeke. Sasa wengi wamejadili swala zima la Salim Kikeke kujiunga na Crown FM. So wapo ambao pia wamesema kwamba ALLY KIBA amekuja kufanya revolution baada ya kuweza kumkaribisha Salim Kikeke akiwa kama legend katika masuala mazima ya utangazaji hapa Tanzania. So tunaona kwamba kuna competition kubwa sana inakuja. Kama ambavyo alisema Harmonize kwamba muziki wa Bongo Flava this time around umehamia katika media, yani kwamba challenge ama ushindani wa muziki hivi sasa umehamia katika media baada ya Diamond pamoja na ALLY KIBA kuweza kutuonyesha vifua, na inaonyesha kabisa kwamba ushindani unakuja heavy. So guys, niambie hapo chini katika comment section kwamba muonaje baada ya Salim Kikeke kujiunga na Crown FM, na je, Salim Kikeke ndiye mmiliki ama ni ALLY KIBA? So niambie hapo chini katika comment section. Bye bye and see you to the next one.